Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mange Kimambi pamoja na DiamondPlatnumz, Simba kutoka mbuga Tandale, au sio?
Ya Simba. Sawa. Yep.
E bwana, iko hivi, jana Diamond ameweza kutajwa kwenye tuzo kubwa za BET na yeye ndo msanii pekee aliyetajwa kutoka hapa East Africa.
Yeah. Okay. Okay. Diamond kama Diamond peke yake.
Unasemaje hilo kwanza?
Kwanza ni hongera kwake kwa kweli, mimi nampongeza sana manake upambanaji wake, unajua wanasema kwamba unapopambana alafu huoni matokeo unakatisha tamaa, yaani huoni kitu kizuri, yani kwamba yani wewe huoni matunda Ya kwamba
Huoni matunda. Matokeo yapo. Matokeo yapo, ndo matokeo negative na matokeo positive. Sasa unapopambana unatakiwa upate matokeo positive au kwa Kiswahili sanifu tunaitaga matunda.
positive. Sawa. Sasa Mondi, unajua ile unajiona kama mimi ni msanii mkubwa alafu kwenye tuzo kama hizi unakuwa hautajwi.
Yeah.
Yaani unajua hata kutajwa tu kwanza ni sifa kubwa sana. Yaani hata usipochukua ni kutajwa tu kwamba na wewe upo kwenye list wamekuona.
Hata usipochukua. Umekuwa na wewe ni msanii mkubwa.
Maanake ni msanii mkubwa pia. Kwa hiyo maanake ndo unasema kwa jisifu kwamba mimi ni msanii mkubwa. Kwa hiyo nacho kazi ninayoifanya matokeo yake nayaona. Haya hapo mbona ni positive. Hadi nimetajwa kwenye tuzo za BET.
Yeah.
Kwa maanake kitu mimi nampongeza sana kiukweli.
Kweli. Na ni ndo msanii pekee bwana kutoka hapa East Africa.
Sana. Yeah, kutoka East Africa, Tanzania yote, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, ni yeye peke yake.
Hongera sana Tanzania.
Kwa hiyo maana yake lazima tumpongeze sana, hongera sana kwako DiamondPlatnumz.
Yuko vizuri. Yuko vizuri. Yeah, yuko vizuri, yuko vizuri. Na wasanii wenzake ambao wametajwa pia kwenye hicho kipengele cha BET ambacho kinahusisha wasanii kutoka Afrika ni Wizkid kutoka Nigeria, lakini vile vile kuna Burna Boy kutoka Nigeria na DiamondPlatnumz, au sio?
Okay. Yeah. Yep.
Kutoka Tanzania. Sasa Mange Kimambi bana, baada ya kuona hivyo ikabidi anyoshe mikono. Tunafahamu Mange Kimambi si shabiki wa Diamond Platnumz.
Diamond kweli.
Yeye anajitaga ni timu. Yaani yeye tunaweza kusema ni shabiki wa wasanii wote wa Tanzania, lakini yeye ni timu Aliki, si timu ya Diamond, kwa sababu tukisema shabiki kwa sababu aga anachezaga nyimbo zake, ni shabiki yake, lakini sio timu yake.
Timu Alikiba. Kweli. Shabiki yake. Manake haya, yani kama mimi kwamba naamua kucheza muziki kwa sababu jamaa katoa wimbo mzuri, lakini mimi sio kama mimi ni timu yake.
Wimbo mzuri. Mimi sio timu yake.
Mimi ni timu Kiba.
Mimi timu Kiba. Sasa Mange Kimambi bwana, baada ya kuona kwamba Diamond ametajwa kwenye tuzo hizo za BET Award, ameweza kuposti hapa na kusema kwamba well deserved. Manake sawa kabisa, anastahili.
Okay.
Kaendelea kwa kusema kwamba kwa kuangalia ile listi ya BET watawapa wa Nigeria kwa sababu wana ushawishi mkubwa, ila kwa huu mwaka uliokwisha Diamond ana deserve kushinda hii tuzo. And this is coming from a committed Diamond hater, me, Mange Kimambi.
Kwamba haya maelezo unayotoa haya ni kutoka kwa mchukiaji wa Diamond yeye mwenyewe Mange Kimambi.
Mkubwa hater, mchukiaji mkubwa wa Diamond ambaye ni Mange Kimambi. Akasema alafu kuhusu Forbes mdogo wangu.
Kwa inabidi kwa maana yake anataka apige ndege wawili jiwe moja.
Ameingia na Forbes. Anasema alafu kuhusu Forbes mdogo wangu. Kwa upande wa Afrika sometimes hao watu waga wanaangalia sana lifestyle ya mtu. Wale wasanii waliowekwa juu, ukiangalia tu kwenye social media zao unaona kabisa lifestyle zao wanazoishi. Musician wa Nigeria humkuti na gari ya Japan brother. Wako na ma G-Wagon, wako na ma Rolls Royce, wako na Maserati mpaka wanaziimba Girl Hop in my Maserati. Anasema kutwa wako na madesigner things, mijengo yao ni balaa, halafu sio ya kupanga brother.
Kama wewe.
Kama wewe.
Kwa maana yake sio mijengo ni za kwao, sio wewe. Kwa maana yake
Kuna point.
mdada yule, mdada akiamua kuchana na kuchana live.
Anasema alafu mijengo yao baba mikali, sio ya kupanga. Sasa wewe mtu akiangalia Insta yako tu lifestyle anaona kabisa huna hela ndefu. Wanawake zako hata siku moja sijawahi ona unawaingiza Chanel au LV kuwafanyia shopping. Wanao wenyewe wakivaa Gucci basi ni Gucci za Munalove. Kweli watoto wa tajiri anastahili kuwa kwenye list ya Forbes, anavalisha watoto wake Gucci za China. Kweli?
Mange Kimambi ameshamwamlia Mnalavu kwamba sawa anavaa Gucci lakini Gucci zenyewe ni za wapi? Za Mnalavu kutoka China. Kweli?
Kweli? Akaendelea kwa kusema kwamba Davido alikuwa anamfanyia shopping Chioma huko Gucci, Chanel Na akamnunulia bonge la Porsche. Anasema kwamba wanawake dunia nzima walikaa na kuona wivu lifestyle ya Davido aliyompa Chioma. Sasa wewe mdogo wangu ukihonga dem ni gari ya Japani, tena sio ya maana, tena used, miles zimezidi like, kwamba miles zimezidi laki. Tena sometimes unamtapeli hata hiyo gari ya Japani humpi kweli kweli, kama ambavyo ulifanya kwa Tanasha. Jamani,
Sasa aliacha mwenyewe.
dada ameamua kumchana leo dawe.
Ameamua kumchana Mondi. Mondi lazima anyoke.
Anasema sasa waangalie wale wa Nigeria, akihonga dem gari ni gari kweli kweli, kila mtu anakaa chini. Sasa mdogo wangu, wewe mwenyewe tu huna gari ya kufanya watu waumie vichwa kama gari wanazoendesha wenzio. Mpaka leo unavaa raba ya fila. Wala wakina Wizkid hata umlipe dola 500,000 havai fila. Hawezi kuvaa fila.
Kiana. Kwa nini yani? Sababu ni nini? Cheap sana au? Okay.
Anasema kina Davido nyimbo zao tu wanazoziimba wanaimba kitajiri, utasikia Gucci, Prada, Chanel. Wewe uthubutu hata kutaja hizo kwenye nyimbo zako, na unaogopa kutaja maana unajua hapo ni parefu, ndo unabaki tu kusema aga. Anasema sisemi kwamba uchezee pesa zako au ujibane ili ufanye hayo niliyosema, ila anajaribu kukuexplainia why Forbes wamekudis. Na Forbes hata wakisema wafuatilie Wasafi FM na Wasafi TV watakuta mtu mwingine ndo mmiliki mkuu. Anasema jeuri yako ya pesa bado haijaonekana, ila jeuri ya kujisifia una pesa kwa mdomo ndo unayo mdogo wangu. Anasema ila usivunjike moyo, kwa standardi za kibongo we ni tajiri, maana Tanzania ikiwa na VX2 au X6 wewe ni bilionea. Alisema mchana, lakini mimi kama namuelewa.
Mchana. Kama vile inakuja kwamba watu wanafanya mashofu kweli, kama anafanya kitu fulani cha bei.
Wewe unaona kama hapa hivi juzi hapa kwanza alitoka kuletewa gari kipindi cha nyuma, sijui ilikuwa ni gari gani ile Davido pale Nigeria pale, akalitoka kwenye lilori lile.
Na yeah. Yeah. Yeah.
So unakumbuka hiyo gari hiyo?
Yeah, kabisa nakumbuka.
Alafu bado tena juzi hapa tena ameonyesha na amenunua tena gari tena nyingine Rolls Royce.
Kajinunulia nyingine.
Jamaa anatoa pesa.
Kwa watu wana pesa yani, unajua pesa za hatari.
Kwa unaweza kuona kabisa kwamba ni mtu fulani hivi ambaye kweli akisema bwana anatajwa kwenye kipunga, ukiangalia pia na thamani ya vitu ambavyo anamiliki.
Yeah.
Msemo wako kwamba Diamond anaweza akawa na hela lakini vitu vyake sasa labda ni vigumu kufahamika kwa sababu wale watu unakuta wanamtaja mtu lakini pia kwa kuangalia tu lifestyle yake na kujumuisha tu vitu vya haraka haraka ambavyo wanavyojua, huyu jamaa ana kipunga kirefu sana.
Okay. Haraka haraka vya juu juu.
Lakini kuna mwingine mpaka umchunguze kwa ndani kwa ndani kwa ndani.
Yeah. Kwa ndani kabisa, ukae mezani. Tuelezee basi, wanaanza kuandika detail moja moja.
Itakuwa ni shida. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.